Ni kuhusiana na Feitoto. Aliumia muda mrefu na akawa anaendelea kucheza. Hii na kwa sababu mpira wa Tanzania uko kwenye mikono yako kupitia shirikisho la soka, hii kidogo ilishtua watu. Pengine kuna namna sasa umeona kupitia hiki ambacho kimetokea kwa Feitoto, pengine sasa elimu ianze kusogezwa kwenye kuhusiana na namna ambavyo mchezaji anatakiwa kulelewa, mazingira yake na namna ambavyo anatakiwa kukaa ili awe fit kwa muda mrefu, lakini pia kama hayuko fit asitumike.
Kuna maeneo mengi ambayo yako very delicate kwenye maisha ya mchezaji wa mpira wa miguu, na moja ya eneo ni swala la tiba, sio? Na mimi niseme kwa masikitiko makubwa kwamba bado hatufanyi vya kutosha kama nchi, kwa maana hatuna watu sahihi kwenye maeneo sahihi, especially kwenye medical staff ambao wako kwenye clubs. Na nitumie platform hii kuambia kwamba huu msimu ni msimu wa mwisho na sitanii. Ni bahati mbaya kwamba mimi jambo ambalo nakuwa naona hili linapaswa kufanyika siwezi kurudi nyuma. Tunafahamu changamoto ambazo ziko kwenye clubs. Kuna watu wako pale kama madaktari lakini hawaqualify kuwa madaktari, sio? Na kutokea pale kama sio daktari unawezaje kujua kama mtu ameumia na kadhalika, sio? Kwa hiyo niseme kwa ujumla wake kwamba ni eneo ambalo tunapaswa kulifanyia kazi, na mimi of course tutaratibu workshop za hao madaktari kwenye muda huu ambao ligi itakuwa imeisha. New season, hakuna mtu hata mmoja ambaye atakaa kwenye benchi ambaye hana sifa kwa maana ya medical staff. Yeah, kwa sababu tunafupisha na kuhatarisha maisha ya wachezaji wa mpira kama wachezaji kwa sababu ambazo tunaweza tukazi avoid. Dunia ambayo tumeifikia sasa hivi sio dunia ambayo tunapaswa kuendelea kuishi kiujanja ujanja. Hapana. You either have it, you don't have it, na kwa hivyo ufanye, usifanye kwa sababu hauna maarifa ya kufanya. Ni inasikitisha sana kwamba huyu mchezaji ni innocent, huyu mchezaji ni innocent, sio? Ndio maana siku nyingine unakutana jambo la ajabu kwamba mchezaji alipata knock leo, si ndio? Amepata knock mazoezini, alafu unaambiwa kwamba kesho amesha recover, he can play. Unajiuliza huyu jamaa ni mwanadamu mwenye mwili kama ambao wanadamu wengine wako nao, yaani recovery ya kwake inakuwaje ni 24 hours? Umeelewa? Kwa hiyo bado kuna kazi ya kufanya kwenye hilo eneo, bado kuna namna ya kuwasaidia watu wetu kwa maana ya kuwajengea uwezo ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi, kwa sababu bila kufanya hivyo haiwezekani.